Katika shule ya msingi ya Shavirotsi iliyoko jimbo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kufuatia mzozo wa ardhi baina ya shule na familia tisa wanaoishi kando ya shule hiyo. Haya yanajiri baada ya familia hizo kufurushwa kutoka kwa makao yao, jambo ambalo lilipelekea kuongezeka kwa mzozo huo. Innocent Ogaro anatuletea taarifa hiyo kwenye mseto wa kaunti.
Wakazi kutoka kijiji cha Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wamevamia nyumba tisa na kuharibu mali, na hii ni baada ya kuzuka kwa mgogoro wa ardhi kati ya shule ya msingi Shavirotsi na wakazi wa maeneo yaliyo karibu na shule hiyo. Familia athirika sasa zinadai kuwa kundi la vijana wenye silaha waliwashambulia wakiwa kwenye nyumba zao.
Kwangu wamechoma nyumba tatu, nyumba ya vijana wangu wawili, vitu yote, makotoro. Kijana wangu alikuwa mwalimu, alikuwa amenunua vitu, bibi yake na vyama vingi, wamechaza makotoro inchi 6, maredio, vitu vimeungua.
Hawa nyumba tisa zenye zimechomwa, serikali kama iko na usaidizi wangekuwa saa hii wamejua tunalala wapi. Sisi hatuna mahali pa kulala, hatuna chochote cha kujifunika, hatuna chakula chochote. Sasa hapa chenye tulikuwa nacho walipepa tu yote wakaenda nayo.
Huku hayo yakijiri, viongozi wa kisiasa kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit na Tana River wametangaza kuundwa kwa kikao kimoja kitakachojumuishwa pamoja watakaotetea maslahi ya wakazi wa kaunti hizo tatu. Kikao hicho kinachoongozwa na gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo walikubaliana kuunga mkono chama cha UDA.
Jambo langu la pili ni kupenda kurudishia Rais wa Jamhuri wa Kenya Daktari William Samoei Ruto shukrani za dhati sana kwa sababu ametupatia shia yetu kama watu wa Marsabit, watu wa Isiolo na watu wa Tana River.
Gavana Abdi, umetuonyesha mfano mzuri sisi watu wa Tana River. Mfano mzuri kwa sababu katika serikali yako nimeona umegawanya mpaka umegawanya na milango na dirisha.
Kwingineko, kanisa la Christian Foundation Fellowship mjini Nyahururu limezindua kampeni ya kuhamasisha wananchi wa mitaa kupanda miti na kulinda misitu. Akizindua kampeni hiyo, Askofu Peter Kinyua amesema programu hiyo ina lengo la kutambulisha utamaduni wa kupanda miti miongoni mwa jamii katika eneo hilo na kuwaelimisha wananchi kuhusu uhifadhi wa mazingira.
Na mazingira ikiwa sawa, hatutakuwa tunakuwa na ukavu wala kukosa mvua. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba hii jambo tumelianza, hebu liwe hivyo katika mikutano yote ya umati, hata kana kwamba ni machief, hata kana kwamba ni MCA, member of parliament, every meeting you call, it is very good for you. Ununue miti kama hii, baada ya mikutano patia mtu mti moja, miti miwili, na utabarikiwa na Bwana in Jesus name.
Wakati huo huo, kaunti ya Embu ipo tayari kuandaa maadhimisho ya siku ya Madaraka yatakayofanyika mwezi Juni. Hii ni mara ya pili kwa waziri huyo wa usalama kuukagua uwanja huo wa Moi. Akizungumza alipoukagua uwanja huo, Kindiki alikuwa na matumaini kuwa sehemu zilizobaki kukarabatiwa zitakuwa tayari na ataukagua tena siku 10 kabla ya maadhimisho ya siku ya Madaraka.
There is also the other reason that when a town or a county like this one is hosting a national event, we take advantage and improve various infrastructures that have nothing to do with where the event will be built.
Innocent Ogaro,